Faza, wewe mtazamo wako ni upi?
Mimi mtazamo wangu bwana, kwanza kwa jina naitwa Salum Kidenge.
Ndio. Ndio.
Baba, mimi ni Yanga piu piu, mkereketo wa damu damu.
Ndio.
Nawaambia kabisa hawa Simba kwa mechi ya kesho kutwa, naona kama wanajitambua, waje kwa kutuheshimu, tutawapiga goli tatu, tutawapiga tatu.
Ndio. Ndio. Waje kwa kuheshimu, mnawapunguzia idadi.
Ila wakija wakisema wapishane na Yanga, tutachowafanya wanaweza wakajuta, kwa sababu yani sisi sasa hivi hivi wewe unapomwangalia mtu kama Depo pale Simba, nani wa kumdhibiti?
Ndio. Acha basi. Ndio.
Upande wa huku unakuta kuna Max Nzengeli, mbwa mwitu huyo anaitwa, anasakanya.
Wanakuambia wana ration the rock.
Sasa yule Deroki yani ni bado mpira wake yani sawa sawa wa mabeki wa Dandi wa Chamwino.
Ismail Ture.
Tule ndo mbovu kabisa, bora hata aliondoka yule nani sijui.
Em ongea na Ture pale.
Yani Tule, yani ninavyomuona Tule kesho kutwa naona anawapa lawama wana Simba kwa sababu naiona penati ya zaidi kabisa.
Ndio.
Anacheza kama juzi katoa Boka na Dodoma Jiji.
Ndio.
Anakutana na watu wenye pumzi ya moto. Kaka, watu wana njaa. Watu wana kila kitu wamekamilika. Aisee, yule hawezi kutoka tebu. Hawezi kutoka hata kidogo.
Faza, namna ambavyo umetazama mechi nyingi zaidi za Yanga na Simba, ni tathmini gani ambayo unaiona au ni kikosi gani ambacho ukimtazama kocha Pedro akiingia nacho mnaenda kumfundisha adabu tena Simba Sports Club?
Baba golini Djigui Diarra, mbili anakwenda Israeli Mwenda.
Ndio.
Namba 3 anakamata Shabalala, namba 4 anakamata Baka.
Ndio. Ndio.
5 anakwenda mwenyewe Dickson Job, mwenye Yanga yake yani.
Ndio.
Namba 6 pale kuna mtu mmoja huyo mkata umeme anaitwa Damaro Kamara. Huyo ni mkata fuse zote.
Ndio.
Umeona? Namba 6 pale kuna mtu anaitwa Duke Abuya.
Ndio.
Namba na juu yake pale Damaro akicheza 6, 7 anakwenda Maxi.
Kabisa.
Namba 8 anakamata Duke Abuya.
Ndio.
Namba 9 yupo Depu. 10 anakwenda Dube, 11 anakwenda mtoto huyu Okelo.
Ndio.
Hiyo timu hapo kipindi hiyo Pacome kaka nje anawaangalia.
Anatazama.
Yaani anawaangalia.
Twende jamani.
Babu. Yaani baba wao tu, hiyo ni timu ambaye Simba akishangaa anaweza akala mkono mapema.
Ndio.
Kipindi ya kwanza tu watu wakakimbiana kwenye skrini.
Wakakimbia.
Wakakimbia. Hii Yanga sasa hivi sisi hatuna huruma na toto la mtu, na siku zote tunakwambia yani.
Unawaambiaje wana Simba?
Nawaambia wana Simba kwamba mtoto agawi nyama. Huwezi kula na babako afu kamgaia mboga, kitu ambacho hakiwezekani. Kipigo kipo pale pale.
Ndio.
Watapunguza idadi ya magoli wakituheshimu. Ila wakija kwa dharau tupishane, tutampiga kama mbwa aliyokosa mfugaji.
Jamani, wana Simba mmekubali? Wana Simba wamekubali? Wameshakimbia?
Hawezi kukaa, wamekimbia. Wamekimbia, hawezi kukaa.
Bana, labda Faza umalizie neno la mwisho pale kwa wadau na wanayanga wote, lakini pia ikiwezekana ujumbe wako ufike kutokea Mawenzi, ujumbe wako ufike mpaka kwa Engineer Hersi kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili na kikosi cha Young Africans kiujumla.
Mimi ujumbe wangu namwambia Engineer Hersi, sisi tupo nyuma yake na tumemwamini, ndio maana kasimama kwenye Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo aendelee kutupa imani na kutufurahisha kwamba wao hawa makolo hawa kesho kutwa ina maana tutawapiga kama mbwa mwizi.
Ndio.
Hatuna huruma na makolo kwa sababu hawa midomo itawaponza, ila na watahadhari tu wana Simba kwamba wasiingie pale wakajua kwamba kikosi chao wana uwezo wa kutumudu.
Ndio. Faza njoo Faza.
Tutawapiga wale, hawezi kuja, yule jamaa hawezi kuja kwa sababu anajua kinachomkuta. Kani hawajui kama anafungwa nani, wanajua Jumapili nani anafungwa, ila wanaleta tu propaganda za mdomoni.
Ndio. Kweli.
Ila wana Simba waache kumwataki mzee Mangungu.
Jamani.
Najua kesho kutwa akifungwa mzee wa watu atakuwa yupo kwenye adhabu kubwa.
Ndio.
Wakati huo Mangungu yeye achezi, yupo na familia yake hapo wanamdhalilisha.
Ndio.
Na waomba wana Simba wasimpige makonzi babu wa watu.
Ndio.
Mzee Mangungu wala
Jamani. Mawenzi, Mawenzi jamani, nawapa heshima. Nitarudi baada ya dabi.
Baba, hamna shida, karibu sana, karibu sana.
Nitarudi baada ya dabi. Asanteni sana.